Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-khalqa wa ahwalihim wa qaddara arzaqahum wa ajalahum la tazid wa la tanqus wa la yahdithu hadithan illa biqada'ihi qadirun wa muqtadirun wa huwa al-malikul mutasarrif yusarrifu kayfa yasha huwa mudirul kaun yudirul kauna haythu yasha. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye khalaqa al-khalqa, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba viumbe na baada ya kuviumba viumbe wa qaddara arzaqahum, ameviumba viumbe na hali zake na akavikadiria riziki zake, wa ajalihim, lakini pia na ajali zao na mida ya kuishi, la yazidu wala yanqus, kile alichokipanga hakizidi wala hakipungui, wala yahdithu hadithan illa biqadaihi, wala hakutazuka kitakachozuka ila kwa matakwa yake, kwa sababu yeye ni qadirun muqtadirun, ana uwezo, anawezesha, wa mudirul kaun, lakini yeye ndio director wa ulimwengu mzima, yudirul kauna haithu yasha, anaupeleka ulimwengu vile anavyotaka. Kwa hiyo la yaqau, haliwi, halijawa wala haliwi, wasayaqau, wala halitokuwa, illa min amrihi, mpaka kwa idhni yake Allah. Amemuumba binadamu, lakini binadamu ana mambo mengi. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, sehemu nyingine fi qabad. Binadamu tumemuumba umbile zuri, sehemu nyingine tumemuumba kwa tabu tabu, kula kwake kwa shida shida, mambo yake kwa tabu tabu. Binadamu anashindwa hata na wanyama kwa baadhi ya mambo. Juzi niliona klipu hilo nilivyoiona, nilimuona mzee yule zarafa, giraffe yule mrefu yule nani, twiga. Nilimuona mzee twiga akijifungua na mbele yake kuna asadun malikul ghaba anajifungua, huku kuna mzee simba. Lakini miujiza ya Rahman ile alivyojifungua kile kitoto muda ule ule kimedondoka mara mbili mara tatu, kimesimama kinaanza safari. Mama anamrushia simba mateke kumkomboa mwanaye, na mtoto anajitetea kuondoka hivyo mdogo mdogo. Hata kifaranga kikitotolewa sekunde tu kinatembea, hata ng'ombe atateleza teleza atasimama, lakini binadamu ana udhaifu mkubwa. Mwezi mzima pengine hata haoni kitu, kusema si leo, kutembea si leo. Hizi ndo hali za kibinadamu, lakini ndo ashraf makhluqatillah, ndo kiumbe mtukufu. Pamoja na yote pia Allah amempa mitihani ya riziki. Riziki yake pia inakuja kwa tabu kuliko wanyama. Wanyama hawana mashamba na wanakula kuliko binadamu, lakini binadamu asipokuwa na kazi anaweza akalala na njaa, na ana kazi na njaa analala na anajituma na mambo hayaeleweki. Kwa hiyo binadamu pamoja na isa nyingi, ana ahwali nyingi, ana mashaka mengi. Kwa hiyo wa khuliqal insana dhaifa, Allah anatia kibwagizo kusema binadamu tumemuumba akiwa ni mdhaifu, ana mapungufu yake. Miongoni mwa mapungufu kuna viumbe vinamlimoti, vinamsumbua, ambavyo viumbe hivi havioni. Introduction ninayotaka kusema, tunayo tiba ya kiasili ambayo tiba hii haionekani wala haitibiwi mahospitalini. Tunaiita tiba ya viini macho au tiba ya nguvu za giza. Na tukisema nguvu za giza tukimaanisha majini. Ukisema insan ni kitu chenye kuonekana, binadamu, lakini ukisema jin au jan ni kitu kisichoonekana. Kuna kiumbe anaitwa jini, sometimes anamsumbua binadamu na analeta mashaka mengi. Sasa leo hatutoi taaluma yake, isipokuwa nataka tuoneshe ilaji, ufanyaji wa tiba, hususan ule ambao tunafanya sisi. Itakuwa lihaso, lakini litakuwa ni tendo la kweli kabisa.
Itakuwa lihaso, lakini itakuwa ni tendo la kweli. Kwa muda mfupi hapa hivi sasa nitamfanyia mtu matibabu ya aini, kijicho na tiba ya hasadi live mubashara nitamfanyia, lakini hapo hapo nitafanyia na arruqya sharia, na hii itajuvisha kwamba tiba zinatakiwa zifanyike katika sampuli hiyo. Sisi itakiwa tuwe mankuli tu, sawa eh? Tunukuu wema waliopita, tiba wanafanya hivi. Unajua maradhi ya wasiwasi yanakuta watu wengi sana, na maradhi ya wasiwasi yana dalili zake, lakini pia watu wajitahidi kufanya tiba, lakini tiba iliyokuwa sahihi. Kuna mambo mawili, kuna tiba inafanywa lakini si sahihi, ndani yake ina mambo ya shirkiyat na mambo ya kishirikina. Lakini upande wa pili kuna wengine wanaifanya tiba hawafanyi mambo ile ya shirkiyati, lakini hawaijui kwa sababu ya kutafuta ugali tu. Na si kweli, si kweli kwamba eti kila mhadhiri, kila shekhe anaweza kuijua tiba bila kuisoma. Wengi ndio hivyo tunadandia dandia tu, lakini wapo wenye tiba wenyewe kabisa. Tiba msingi wake mkubwa ina dawa nyingi tiba, lakini lazima kwanza uwe mtu wa kusoma Qur'ani, uwe unasoma ruqya. Yani ukisikia ruqya sio maneno ya ajabu ajabu, sijui majina ya watu ashabul kafi, sijui Sheikh Shalihi, sijui Kalihi, sijui unaongea nini peke yako hatuelewi. Ruqya ni Qur'ani, na kama kiukweli huipati ruqya, huipati Qur'ani, japo kwa kutaataa huwezi kufanya ruqya. Kwa hiyo ruqya ni uganga, lakini tunakusudia kisomo hicho hasa cha Qur'ani. Lazima mtu asomewe, na tiba ni sunna, lakini itakuwa sunna kama utafanya yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi kuna wezi wa imani, watu hawaibi hela tu, pia wako wezi wa imani. Itakiwa tukisema hizi ni tiba zinasibishwa na Uislamu, basi ziwe katika mandhari yale ya Kiislamu. Sasa tusichambue sana hapo, lakini ni jambo watu wengi walifanye, na ninamwomba Mungu lisiende sana, manake time ya kusali itatukaribia vile vile. Mbele yangu na vijana wangu wawili, huyu mmoja anaitwa Hafidh na mwingine anaitwa Umar. Huyu hapa Umar. Nitamtibu leo Umar, na naweza nikamtibu na mtoto wa kike, kwamba wanawake nao wanatibiwa vipi, kuwashika vichwa inafaa, tunafanya nini? Hayo yote tunaweza tukayaainisha. Sasa naanza tiba jamanini, na nataka kuwaonesha watu wale ambao wanatufuatilia, basi wakija wajue tiba ndo iko hivi. Huyu hapa Umar, huyu ni mjomba wangu na nimemlea, nimembeba kama si mkononi mwangu, miguuni mwangu sana tu. Kwa hiyo ni mwanangu. Huyu Sheikh Umar huyu moja kwa moja huyu atakuwa amesibiwa na hasadi, kwa sababu kwanza kabisa nyumbani kwao la mwanzo anahitaji kuoa leo kesho, na ni jambo la muda mrefu sana, na ni jambo la muda mrefu sana. Lakini sasa kupitia hivi nyumbani kwao hakushindakani kitu, tukiwa sisi tuko nyuma ya mgongo wake, kama ni mahari, kama ni pakukaa. Lakini amepoteza wachumba zaidi ya mara moja, zaidi ya mara moja, hazikamiliki. Kwa hiyo kuna mambo ya uhasidi, kwa sababu pia hapa hapa katika vijana wangu wawili, mmoja wa kike ametulia sana, ana tabia nzuri, walia mashallah, anawazidi wote walokuwepo hapa kwa kufanya adhkari.
Lakini upande wa pili nikawa na ndugu yangu, yeye ni ustadhi. Ni ustadhi ambaye amesoma mpaka thanawi, amehifadhi Qur'ani kwa kiasi chake, ana lahja nzuri ya Arabic, wakatakana sana fawqa alqiyas. Sasa yule ustadhi yule akateleza, japo amesoma lile jambo la uchumba asili fiche, akaanza kulieleza hapa hapa katika vijana. Mahari nilitoa mimi ikapelekwa, lakini akalisimulia lile jambo kwamba hivi mnajua fulani kashanikubali na mimi ndo nitaka kuoa. Akaeleza ule uchumba, basi ule uchumba ukaingia ufisadi, ile mahari ilikuja kurudishwa, mambo yashawiva. Baadaye eti ndo anaanza kurealize, bana, kumbe ustadhi ana mke wa pili, na wakati jambo linajulikana anaongeza mke wa pili, na haikuwa sababu ya kunyima. Alisikitika sana yule bwana, mpaka leo ampenda yule. Nikamwambia umesahau wewe, umesahau neema zinafichwa, kwa sababu tuna matatizo matatu yanatupata. Tatizo la mwanzo ni tatizo la hasadi pamoja na kijicho. Ukiwa neema na neema zifiche, kwa sababu macho yakikutizama kuna vitu vitakukuta, utaharibikiwa maisha yako. Kitu cha tatu, kuna majini na uchawi pia vile vile waweza ukapatwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo leo tiba ya leo itafanya yote haya. Nataka nijitahidi, lakini si waongeaji, kila ukiongea maneno humalizi. Nataka nifanye mukhtasar. Sheikh Omar, wewe ninavyokutizama utakuwa umepatwa na macho ya watu. So kila mmoja Omar ataka aoe, ataka aoe, mahari inapelekwa lini? Mara unakuta watu wanaanza kupishana kauli tu, hawa wapelekaji washaitwa na nini, ndo hasadi zenyewe. Sasa leo tunafanya tiba ile rili ya hasadi, ile tiba rili ya hasadi ile, alafu baada ya hapo mambo yako silence. Unawaambia wale watu ambao hawezi wakakuhusudu, kama mimi mjomba wako, kama mama yako, kama kaka yako. Si kila rafiki. Kuna mambo mengine Mtume akasema lazima yafichwe kabisa. Hiyo ndoto tu kikawaida, ukiota ndoto nzuri humwambii kila mtu, kwa sababu ndoto ni neema pia. Kuna watu hapa Sheikh Makiri wanakuja kufanyiwa ruqya kwa sababu hawapati ndoto. Ndoto ni maono makubwa. Kwa hiyo ndoto ukimsimulia mtu ambaye pengine ana macho mabaya akakuhusudu akakuharibu. Na usione kwamba mtu anahusudu kwa sababu ya lile jicho tu kutizama. Hata kipofu ana kijicho. Ile akisikia tu jambo fulani, moyo wake ukipata habari japo hakuoni, basi pia sumu ile inakupata. Binadamu ana sumu hizo mbili kali sana. Huyu hapa ni Sheikh Omar na wengine watatibiwa mfano huo huo. Huyu namuelekeza hivi, tunao watu wagonjwa wengi, lakini sisi sio tabia yetu kuwaanika wagonjwa, ili sio mtu umekuja tu kwa Sheikh Othman basi dunia nzima ijue hizi ni secret. Ila tunafanya hivi ili watu wajue Buguruni kunafanya tiba ya namna gani. Ukimleta mkeo, ukimleta mwanao, ujue usalama wa tiba yake unakwendaje. Haya, tusonge nayo. Sheikh Omar, nitataja dalili zote kwanza mwanangu, dalili za hasadi nitazitaja. Nitaanza na dalili za hasadi. We can go. Haya, dalili za hasadi, dalili za mtu kuwa na hasadi mpaka uchumbe wake unavunjika, mpaka ndoa zake zinavunjika, mpaka kadha wa kadhaa shughuli zake haziendi sawa. Hizi ni dalili za hasadi tunazitaja. Kwanza, kuchukia, kuchukiwa bila sababu. Hili Sheikh Omar, hili unalo, hili nakusemea mapema. E bwana, huyu ana tatizo hili la kusemwa semwa. Ni mjomba wangu, lakini utakuta mtu ambaye wala sina ndugu naye atakuja kusema. Kwa mfano unauliza pale chini, mbona kuna kitu, kuna feni sioni, atakuwa ni Omari huyo, na hata hajaja kazini. Hii ni hasadi mjomba hii. Leo tutazikomesha inshallah. Hasad.
Kukosa raha na amani. Kukosa raha na amani pia vile vile ipo.
Toa sauti Ukiuliza toa sauti.
Hii kupoteza kazi na mwelekeo, kurudi nyuma na kufilisika, kuvunjika ndoa, mahusiano na riziki. Hii hapa dalili ya hasadi anayo hii. Lakini dalili za kijicho, kubadilika rangi au sura mara kwa mara, hili tunamuona sisi, hili lipo. Lakini pia kuwa na kovu usoni, dalili ya hasadi hii hauna. Kuumwa kisichojulikanika, kuumwa kisichojulikanika. Zamani ilikuwa tumbo linakuuma sana, lakini sasa hivi hamna. Kufukuzwa kazi au talaka, hata kwa wengine, yani hizi dalili hizi, kufukuzwa kazi, talaka, yani hizi ni dalili za hasadi. Nirudie tena kwa faida ya wanaonisikiliza. Dalili za hasadi, nikipita hivyo ukiona ipo utaniambia. Kuchukiwa bila sababu. Pili, kukosa raha na amani, yani unajihisi tu huna raha. Ukiuliza unaumwa, anasema wallahi hata sijui nieleze vipi, lakini naona siko comfortable, siko sawa yani. Na upo kwenye nyumba nzuri tu, unatamani utoke nje ukakae hata baharini, unatafranika. Hii pia ni hasadi. Yani hasadi ikiingia mwilini, kuna yule malaika wa asili ndo hayuko na wewe, kwa hiyo mwili hauna kinga sasa, unashambuliwa. Jambo la tatu, kupoteza kazi na kupoteza mwelekeo. Hapa nisikilize, kazi ya maana kabisa, umepigwa chini kwa fitna ndogo au bila fitna, bosi kakuondosha. Pili, kupoteza mwelekeo. Una akili zako lakini unajikuta unalewa, unakuta unavuta mabange, yani unashindwa kuelewa. Na watu wengi, mtu mmoja alikuja akanilalamikia sana, mashallah, na masters yake, alafu yeye anadili na mwanasheria, kajiajiri mwenyewe, anapewa kazi za watu za pesa za msingi za umuhimu ambazo anaweza akafungwa. Basi akipata hela kidogo anaenda kulewa mpaka ajijui, na ni mtu smart sana na amesoma sana. Ili linamtesa hili mpaka akasema, shekhe, nilivyoona klipu yako nikaona nije, lakini hatua nilochukua bora nijiue tu, maana nataka kujicontrol. Napoteza mwelekeo mtu, mimi nimesomeshwa kwa shida, mashamba yameuzwa ili nisome. Hasadi wenyewe wanasema hasadi ni noma, hasadi. Na mwingine anakutibu lakini hajui kwamba ndo anaitwa hasadi. Lazima ujue hii ni tiba ya hasadi, lazima ujue hii ni kijicho, na hii hasadi haimwachi mtu. Kameramani wenyewe kwa wenyewe anaweza akapigana hasadi ya kijicho kwa kitu kidogo tu inatokea, ndo mambo yalivyo. Au maustadhi ndo usiseme. Usione mtu akiwa mwema mcha Mungu hana hasadi. We sahaba ana jicho kamuua mwenzie kwa jicho, wewe unasema nini bwana? Na huyo Sheikh Kitumbua ana nini? Kwa sababu kawa imamu ana hasadi, na watu wengine wana macho mabaya, shetani kasingiziwa. Kwa hiyo hii ni bahati mbaya. Usione kwamba mtu anayekuhusudu ni mbaya, anaweza akawa khamsu salawati qiyamul layl, lakini ana jicho baya hatari. Hakuna shekhe wala imamu wala soma Maka wala Madina sijui wapi atazidi ucha Mungu wa sahaba. Sahaba akaambiwa na Mtume, umemhusudu mwenzio wewe. Ni mambo yanatokea. Ni mambo binadamu wazito jamanini, usikae hapo. Asema kurudi nyuma na kufilisika, huu nao mtihani. Unarudi nyuma hivi hivi, alafu inauma, inachanganya hiyo, unabakia tu nilikuwa hivi kila kukicha, yani utafikiri sijui ni kitu gani, unarudi nyuma. Ulikuwa Saudi unatafuta maisha, sasa hivi uko hapa na passport ya hapa. Wangapi bwana? Hayuko Saudi huko mambo yake yanaenda vizuri, yupo UK huko mambo yake yani kimemwasha tu, ngoja niende Tanzania nkale bata niwaoneshe kina Riadhi bwana, mimi Ulaya mimi mwenyewe kabisa yani. Akija huku ndo kunatokea sijui dude gani, passport ndo hamna kupita tena, hana future, hana mwendo, ndo kisha wale mabosi wake wanaona huyu hana maana, katumba likizo kwamba kumbe katukimbia, kumbe sivyo. Lakini pia kuvunjika ndoa, hii ndo sana hii kuvunjika ndoa. Tena hasadi haina adabu. We hasadi huna adabu tena. Hasadi sio kuvunjika ndoa hii, inataka kuingilia mpaka ndoa za watu kama sisi. Hasadi, umeelewa vizuri?
Hasadi ya hatari sana. Mmoja kati ya ahli zangu nilimwambia maneno mazito sana. Unajua vitoto vidogo saa nyingine hivi having'amui mambo. Sisi wenyewe wadogo lazima tuwe na watoto wadogo hivi. Nikamwambia bwana, ongea yote lakini usimalize maneno ya kwako na Sheikh Othman usihadisie, hasa kwa wale ambao bado riziki haijafika. Lakini kitu kidogo tu kishasema, yani shekhe leo amekuja, si kanibebea hiki, shekhe leo kaniambia I love you, si shekhe hivi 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 hivi. Likatokea janga la ajabu na fitna za ajabu kweli kweli. Umeshafahamu vizuri? Vipi? Mbona mama unafeli? Umefeli wapi? Naona mtu anakurupuka aenda kuchukua mabeseni. Na mume yule dada aje aniogeshe hasadi. Msamani nilimhadisia, nikamwambia nilikwambia wewe. Nilikwambia. Kesho utashangaa shehe kashakuacha, unaona mchezo. Hasadi. Kwa hiyo hasadi, kuvunjika ndoa, mahusiano, wachumba kweni wasiri, riziki na kadhalika. Hii ni hasadi. Kijicho, kubadilika rangi au sura. Sura inakuwa saa nyingine nzuri, saa nyingine mbaya, saa nyingine ya njano. Lakini pia kuwa na kovu usoni. Mtu anakuta tu limetokea kovu la ajabu la ghafla. Apake dawa zote haziondoki. Hiyo ni alama ya hasadi. Lakini pia kuumwa kisichojulikana. Mwili huu umepelekwa kila sehemu, haonekani maradhi mpaka nje na anaumwa. Hasadi, hasadi. Lakini pia kufukuzwa kazi au kuruka talaka. Lakini la tano, kukata tamaa. Tena unakatia tamaa kile kitu ambacho kitakufaa, kile ambacho kitakupotezea wakati ndio utakaa nacho hatari. Lakini uvivu, lakini na kushindwa, ajizi, kasilani. Dalili za jini mahaba, kuota ndoto hizi za jini mahaba hizi tuziache, tutaziona kule. Kwa hiyo hizi hapa mjomba hapa, wewe nimekuandikia dalili kama sita, hasadi unayo. Sasa tukaangalie na majini. Hujapigwa shehe wangu jini, maana zile dalili za kule zitatuonesha majini na uchawi. Na usiogope sana. Usiogope sana. Mtume kapigwa uchawi bwana, utaacha kupigwa wewe? Mimi mjomba wako nishai kupigwa. Shawahi kupigwa uchawi unaitwa shinga. Kuna kipapai, sijui kuna kinini, kuna zongo. Kwa hiyo wakati mwingine ni suna, lakini suna mbaya hiyo ya kurogwa. Kwa hiyo ngoja tukaangaliwe ili tupone kabisa. Kwa hiyo haya, hii hapa iweke chini. Tumeshajua dalili za hasadi ni hizo. Twende tukaangalie dalili za majini sasa.